Kelly Obiri, nafanya kazi kama afisa wa miradi kule hospitali ya Gertrude's Children Hospital kwenye msingi wa Gertrude's Hospital Foundation, na huwa tunatekeleza miradi ambayo yanasaidia watoto. Shukran.
Majina naitwa Steven Angelo. Mimi ndio project coordinator wa Daktari Smart Samburu County.
Okay.
Kwa majina naitwa Biete Lentaya. Mimi ni nafanya hapa County Referral kama clinical officer hapo telemedicine.
Okay.
Hospitali ya Gertrude's Children Hospital inayopatikana kule jiji la Nairobi. Na msingi huu ulianza mwaka wa 2010 kwa kutoa huduma za matibabu kwa watoto wasiojiweza na walio kwenye sehemu zisizo kwenye maeneo ambayo hayapatikani kwa urahisi. Na sababu ambayo tuliweza kuanza huu mradi ni ili tuweze kuwafikia wale watoto ambao hawana uwezo wa kujilipia ili waweze kupata yale mawaidha kutoka kwa daktari, ili pia waweze kusaidika na kupata manufaa zaidi kupitia na huu mradi.
Okay.
Mradi huo wa Daktari Smart huo unatoa utabibu kwa watoto kwenye kaunti ya Samburu, kule kwenye hospitali ya Samburu County Teaching and Referral Hospital, watoto wachanga kwenye katikati ya umri wa mwaka 0 hadi 21. Na mradi huu unafadhiliwa na shirika la M-Pesa Foundation wakishirikiana na shirika la Gertrude's Children Hospital na unatekelezwa na Gertrude's Hospital Foundation.
Okay.
M-Pesa Foundation na Gertrude's Hospital Foundation kwa ushirikiano wanatekeleza mradi huu wa teknolojia utawawezesha watoto kutoka maeneo duni kupata huduma bora na kwa wakati sahihi. Ukumbi wetu wa telemedicine unatoa huduma ya kupata ushauri kwa wataalamu wa Gertrude Children Hospital kule Nairobi, kwenye East County yetu ya Samburu na vitongoji vyake. Ndio. So mradi huu pahala ambapo tuko na hospitali yetu, hapo ndio tuko na hiyo ofisi ya telemedicine, lakini tunasaidia watoto kwenye kaunti nzima ya Samburu. Yes.
Okay. Huu wa Daktari Smart na jinsi inavyofanya kazi.
Daktari Smart ni program kama tumeambiwa na ndugu Kelly kutoka Gertrude's, ni program ambayo ilianzishwa Samburu, ilianzishwa mwaka wa 2021, mwaka wa 21. So mpango huu umekuwa na manufaa kwetu kwa sababu watoto wenye wanatoka katika hizo county, katika hizo constituency kama ya North na ya East wanakuja mpaka hapa Samburu, wanaonekana for free. So mpango huu umekuwa na manufaa kwa vile hao watoto hawana uwezo wa kuja kuona hawa madaktari au specialist. Tumekuwa tuna madaktari wengine lakini hatuna specialist. So mpango huu umekuwa wa maana sana kwa vile watoto wakiwa na hizo magonjwa kama magonjwa kama ya roho, magonjwa kama ya kansa ambayo unajua imekuwa changamoto kwetu sisi watu wa Samburu. So wakikuja Samburu wanaonekana na hao madaktari. So hii program imekuwa ya maana sana kwetu. Na tunashukuru sana Gertrude kwa kutuletea hiyo program.
Okay, shukran. Uliamua kufanya mradi huu katika kaunti ya Samburu. Mbona hamkuweza kwenda katika kaunti ya Marsabit kwa mfano, kaunti ya Laikipia, kaunti ya Baringo, mkaweza kuamua kuja katika kaunti ya Samburu? Ni kwa nini mlichagua kaunti ya Samburu?
Sababu ambayo ilifanya tukachagua Samburu kama mojawapo ya kaunti ambazo tunafanya hii programu yetu ya Daktari Smart ni kwamba vile tuliweza kuangalia kwenye research ambayo tulifanya, tulionekana kwamba watoto wengi ambao wanaishi kwenye hii kaunti yetu ya Samburu hawana ule uwezo wa kuweza kuenda kutembelea zile hospitali zetu ambazo ziko huku karibu ili waweze kupata matibabu kwa bei nafuu na ili pia waweze kupata yale matibabu ambayo yanawafaidi kwenye maisha yao. Vile nilikuwa nimeeleza hapo awali, project yetu ya Daktari Smart, Samburu ni mojawapo ya kaunti ambazo huwa tunapatiana ya matibabu. So hapa Kenya pia tuko na kaunti zingine ambazo huwa tunapatiana haya matibabu. Ambazo ni ya kwanza ni kaunti yetu ya Baringo, kuna kaunti ya Homa Bay, kuna kaunti ya Lamu, alafu pia kuna kaunti ya Okay, Samburu pia ni mojawapo ya hizo kaunti ambazo pia tunaweza kupatiana matibabu hayo.
Mhm. Mhm.
So sababu ambayo tuliweza pia leta na kuzingatia kaunti yetu ya Samburu ni kwamba tuliweza kufanya utafiti na tukaangalia kwamba ule uwezo wa kujilipia na kujikimu kwenye hiyo maeneo ya kutafuta hizo mbinu za kujikimu kifedha ili waweze kupata huo usaidizi kwenye hospitali.
Mhm. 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 Naam.
So ndio maana tuliweza kuchagua hospitali yetu ya Samburu County Teaching and Referral ili waweze kupata usaidizi kule.
Okay. Naam. Mpango huu mnashughulikia aina gani za magonjwa? Mhm.
Tunashughulikia magonjwa zote.
Mhm.
Tuko na special clinics 27 of them.
Mhm. Mhm.
Tunashughulikia ugonjwa wa kifua.
Mhm.
Tunashughulikia ugonjwa wa moyo.
Mhm.
Tunajua ugonjwa wa moyo ni ile rheumatic heart disease, kwa wazungu wanaita rheumatic heart disease.
Mhm.
Tunashughulikia ugonjwa wa neurology, kupooza kwa ubongo.
Mhm. Mhm.
Tunashughulikia ugonjwa wa hematology.
Mhm.
Hematology ni ugonjwa wa inaathiri seli za damu.
Mhm.
Alafu tunashughulikia kuna ugonjwa wa ENT.
Mhm.
Tunashughulikia ugonjwa wa ophthalmology, matatizo ya macho.
Mhm. Mhm.
Kuna pia endocrinology, magonjwa ya hormones.
Mhm. Mhm.
Kuna magonjwa ya kisukari, ugonjwa wa tezi,
Mhm. Mhm.
ugonjwa wa usonji na magonjwa yote ambayo yanakumba watoto wa miaka 0 mpaka 21.
Mhm. Mhm.
So kwa ujumla tuko na specialist 21.
Mhm.
So magonjwa zote ya watoto, 21 specialists.
21. Mhm. Yaani kila mmoja ana ile, yaani wale daktari ni 21
Kila ukiwa na ugonjwa wa roho kuna daktari wa roho.
wa roho. Ha.
Ukiwa na ugonjwa wa watoto wanazimia zimia, convulsions, kuna daktari wa convulsions.
Mhm. Mhm.
Ukiwa na ugonjwa wa damu kuna daktari wa damu.
Mhm. Mhm.
Ukiwa na ugonjwa wa shida ya macho tunaita ophthalmology, kuna daktari wa macho.
Mhm. Mhm.
So tuko na all the specialists.
Okay.
Ukikuja kwa ofisi yetu, ukiwa na shida yote tuna kubook for specialist clinic kulingana na ile ugonjwa uko naye, na tunakufanyia everything for free.
Mhm. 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 Okay. Mhm.
Just call the specialist, tunawapigia simu alafu wanaona mgonjwa.
Mhm. Okay.
Na changamoto ukitaka kuona daktari, mpaka tunaenda mpaka Nairobi, tunaenda mpaka nini inaitwaje, MTRH.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini saa hizi ukiwa na hiyo shida yote, kuna mashine tuko nayo.
Mhm. Mhm.
So daktari akiwa hapa na ule daktari mwingine ako Nairobi, tunaonana ana kwa ana.
Mhm. Mhm.
So daktari anazungumza na mgonjwa na mgonjwa anazungumza na daktari.
Mhm. Okay.
So tuna daktari anaelezea daktari, niko na shida kama hii.
Mhm. Mhm.
Kuna mashine ambayo tunaweza kuweka katika nini tuna connect kwa mtoto.
Mhm.
Daktari anaona akiwa Nairobi. Hata vile kipigo roho ya mtoto inapiga, anaona akiwa Nairobi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay. Imeleta impact gani katika kaunti ya Samburu? Kuna impact mpango huu, kuna impact yote ambayo imeleta katika kaunti hii ya Samburu?
Tangu tuanze huu mradi wetu mwaka wa 2021 tumeweza kuwaona watoto takriban 3,000 ambao wameweza kufaidika, na hii leo tuko na mmoja wale ambao waliofaidika ambaye ataweza kutueleza zile benefit ambazo ameweza kupata kutoka kwa hiyo project yetu na yale kwa wakati ambao amekuwa akiyapokea matibabu, ili aweze kutueleza jinsi imekuwa kwake.
Mhm. 3,000. Mhm. Naam. Mhm. Okay. Mhm.
Yes.
Kwamba mtaweza msaidia kwa njia moja ama jingine, iwapo huyo mtu amepatikana kwa mfano na ile ugonjwa fulani, ameathirika kwa mfano ile ugonjwa wa heart ama ako na kifafa kwa mfano. Je, mtaweza msaidia? Pengine hana chochote, amekosa la kufanya. Je, kama Daktari Smart mtaweza saidia?
Wa Daktari Smart.
Mhm.
Jambo la kwanza ambao tunawahimiza wale wahudumu wa afya kule mashinani ni kwamba waelekeze kwanza au wagonjwa kwenye hospitali yetu ya Samburu.
Mhm. Mhm.
Watakapofika kule kwenye hospitali yetu ya Samburu, watakaweza kuonekana kwanza na daktari, and then after wakishaonekana na daktari wataweza kupatiwa maelezo zaidi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na kama kuna wale ambao wanahitaji kufanyiwa referral, wao wataweza kugharamiwa kwenye pesa za usafiri Na waende kuonekana na kule kwenye hospitali yetu ya Gertrudes.
Mhm. Mhm.
So hata wale ambao hawana uwezo kabisa, tuko na ule msingi ambao tunaweza kuwasaidia ili tuweze kuhakikisha kwamba hawajaachwa nje na mpango wetu wa Daktari Smart. Naam.
Kama imeweza kufikia pale mashinani, pale maeneo ya South Horr, pale maeneo ya Nyiro, pale maeneo ya Naresoro kule Archers Post, mnahakikisha vipi hii huduma imeweza kufika pale mashinani?
Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na in charge wa hizo hospitali na pia CHVs. Tumekuwa tukiwahamasisha umuhimu wa hii program. So CHV wamefanya kazi nzuri sana kusaidia kuweza ku refer patients from those kutoka kwa hizo hospitali kama za hizo za pande za East na za North, alafu wanaweza kurefer mpaka hapa. So wakipata mgonjwa kuna shida yoyote, huwa wanarefer, huwa wananipigia simu. Alafu tunaweza kuorganize vile mgonjwa atafika. Especially wale wagonjwa wenye wako na shida kabisa ya kufika hapa, sio wote. Unajua kuna wale hawana uwezo wa kufika, huwa tunawasaidia, tunawapatia transport reimbursement. Wakuje mpaka hapa, waonekane. Wakifika hapa hivi, kuna daktari yako Bieta ako hapa ambaye anaweza kuwasiliana na daktari wa huko Nairobi, alafu tunaona mgonjwa. So umuhimu sana sana chenye tunafanya hapa ni consultation. So mgonjwa akikuja, consultation fee imelipwa na M-Pesa Foundation na Gertrude's Foundation. So mgonjwa akikuja hawezi lipa consultation fee, everything is for free. Anaonekana na pediatrician. Na pia akihitaji kuona daktari ambaye ni mkubwa zaidi, kama kwa example kama daktari wa roho, kama yenye daktari mwenye aliona Mercy, huwa tuna book for specialist clinic ambaye ni cardiology, ugonjwa wa roho. Alafu pia daktari wa roho anajipanga kama anatupatia siku, kama ni leo ama ni maybe amesema utupatie mpaka ni wiki ijayo. Tunapanga kulingana na schedule yake, alafu tunaona mgonjwa. So kwa ufupi tunalipa consultation fee ndio inalipwa na foundation. Consultation fee na transport kwa wale wagonjwa wenye hawana uwezo. Kama pia tunang'ang'ana kuwa na medical camps. Hizo medical camps kama mwezi uliopita, sema tu ni wiki kama 3 ama 2, tulikuwa Baragoi Sub County Hospital na ilikuwa very successful. Tuliweza kuona wagonjwa 214. Na kesho tutakuwa South Horr.
South Horr.
Tutakuwa South Horr, GOK. GOK tutakuwa siku ya Jumanne na Jumatano. Alafu Alhamisi tutakuwa Latakweny. So tunaona tunajaribu kwenda mashinani kuweza kuwaona hawa wagonjwa. Na pia mwezi wa 4 tulikuwa Sukuta Sub County Hospital. Na pia mwezi wa 3 hapo tulikuwa Archers Post. So tunajaribu kuzunguka kaunti mzima kuweza kuwafikia wale wagonjwa ambao hawataweza kufika hapa hivi Maralal.